بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم.
The Holy Quran, in which Muslim faithful believe in, is always written in Arabic language. Every Muslim, especially the young, has to go through madrasa classes to learn and understand the Arabic language.
Alhaakumut takathur. Usegaloru mokadho ka umanyo mang'eny kuom mwandu, nyithindo to gi telo.
But members of the Luo community who profess the Muslim faith but cannot read Arabic now have a sigh of relief after a Muslim scholar released the first ever translation of the holy book written in the Luo language.
Ukiangalia Kenya mzima or the East African context for that matter, unakuta kwamba jamii yetu ya Kijaluo ndiyo jamii ambao wako nyuma sana katika uzungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Hatuifahamu lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hii imetupoza sana, hatuwezi tukafahamu ujumbe wa Kiislamu. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kendo
Professor Omar al-Bashir, a student from the Islamic University in Egypt, has translated the entire Quran, which has already been approved by the Supreme Council of Kenya Muslims, SUPKEM.
Tunalenga kuwapata wengi tu katika Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba zungumza na watu lugha wanaoifahamu zaidi, zungumza na watu lugha yao. Kwa hivyo unapolingania mtu, unapomwambia haki kwa lugha yake mwenyewe, anapata kuifahamu kwa haraka zaidi na wala hataki tena kutafsiriwa mambo mengine mengi. Hatta zurtumul maqabir.
Bashir admits that translating the holy book from Arabic to Luo language was not an easy task.
Tukiitoa katika Arabic tukileta katika lugha ya Kijaluo, inamaanisha lazima tuwe na ufahamu nzuri zaidi ya lugha ya Kiarabu kwanza, kisha tuwe na ufahamu wa lugha ya Kijaluo.
Ukipata ujumbe wa Mwenyezi Mungu ndio kutapatikana amani, na watu wakipata ujumbe wa Mwenyezi Mungu ndio ibada za Mwenyezi Mungu zitaweza kufanyika. Kwa hivyo mtu asipopata ile ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa kuuelewa zaidi, basi hawezi kufanya ibada.
The translated version of the Holy Quran will be launched this Saturday at Kendu Bay Town, which is predominantly inhabited by Luo Muslims. Baraka Karama, K24, Kisumu.